Waliokuwa wametawanyika duniani kote. Aliwaandikia, kusudi la kuandikia kitabu, aliwaandikia kwa ajili ya kuwatia moyo. Kipindi hiki walikuwa wanapitia majaribu mbalimbali. Kanisa lilikuwa linapitia majaribu, walikuwa wanapitia kuteswa, kutengwa. Kwa hiyo watu wengi walianza kuiacha imani ya kweli, wakaanza kukengeuka, wakaanza kutoka kwa Mungu, wakamwacha Mungu, wakaendelea na mambo yao. Kwa hiyo Yakobo anaandika kitabu hiki kuwatia moyo kwamba wasiiache hii imani. Na wakati huo walikuwa, yani nanili yao kubwa ilikuwa wanamsubiri Yesu. Kwa watu wengi walianza kusema, mbona kama tunamsubiri Yesu? Yesu alisemaga muda mrefu, mpaka saa hizi tunapitia mateso. Watu wengi wakaacha kuacha imani. Sasa Yakobo anaandika kuwatia moyo kwamba jamani, vumilieni hata wakati wa kuja kwake Yesu, maana bado yuko karibu, anakuja. Na mimi somo hili leo limekuja kwa ajili ya kututia moyo sisi ambao tunaendelea na safari ya wokovu ya mbinguni. Tunapoendelea na hii safari, tutakutana na changamoto, tutakutana na mabonde, tutakutana na wakati mwingine wa kukata tamaa, wa kurudishwa nyuma. Bwana anasema tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuvumilie. Tumeona maana ya kuvumilia pale ni kustahimili katika shida au katika jambo ambalo Mungu amekupatia uende nalo. Utakutana na zoruba, utakutana na vikwazo, utakutana na mambo ya kukurudisha nyuma. Wewe stahimili kwenye hilo jambo. Stahimili, vumilia, ng'ang'ania. Maana ya kustahimili, maana yake ni kuling'ang'ania hilo jambo. Hata kama unatandikwa viboko, bado unang'ang'ania kwenye hilo jambo ambalo Mungu amekupatia. Inawezekana, inaweza ikawa ni ndoto, inaweza ikawa ni huduma, inaweza ikawa ni kitu chochote Mungu amekupatia. Lazima kitapimwa. Yaani lazima kitapimwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuvumilia. Na uvumilivu ni tunda la Roho. Na kama ni tunda la Roho, maana yake huu uvumilivu unatakiwa utokane na wewe kumshika Mungu vizuri au kumpenda Mungu, ili tunda hili lizaliwe ndani yako. Baba alikuja kusisitiza hapa mwishoni wakati anamalizia ya kwamba tunatakiwa tumpokee Mungu kama alivyo. Sio kumpokea Mungu kwa ajili ya vitu. Tunampokea Mungu kama alivyo. Hata kama tutapitia mambo magumu, tutapitia kitu chochote, bado tutasema yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu na hawezi kubadilika. Yeye ndiye alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema asubuhi, tukasema tuvumilie katika maeneo gani sasa? Sehemu gani tuvumilie? Tunaposema tuvumilie, tunavumilia katika maeneo gani? Moja, tunaweka uvumilivu katika mateso au katika dhiki. Unatakiwa uvumilie. Uvumilivu katika mateso au katika dhiki. Tukasoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 hadi 10, pale anaeleza jinsi uteka wa Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Kisukuma na chenyewe hadi 10 tena. Sura ya 42 mstari 10. Ngoja nitulie, ni relax. Sura ya 42 mstari wa 10. Tukasoma pale, tukaona Biblia inazungumza kwa habari ya uteka wa Ayubu. Baada ya Ayubu kuvumilia kwenye mateso, kuvumilia kuondokewa na watoto wake, kuondokewa na ndugu zake, kuondokewa na mali zake, kuondokewa na watumwa ambao walikuwa wanafanya nao kazi, wale watumishi wa nyumbani mwake wote, wakabaki yeye na mke wake. Na sio tu alibaki na mke wake, baada ya mambo kuwa mengi, mke wake alimkimbia akaondoka. Baada ya kumshawishi mke wake kwamba mme wangu, kama ni hivi, kufuru Mungu ufe.
Alafu mimi najiuliza swali, kwa nini alikuwa anamwambia akufuru Mungu afe mwenyewe? Si angesema kufuru Mungu tufe? Maana yake alikuwa anataka yeye afe afu aolewe. Yaani alikuwa amechoka kukaa. Alikuwa amechoka kukaa na yule mtu. Kiukweli kibinadamu, kwa hali ya Ayubu ilivyokuwa, ukisoma afu ukaimagine kibinadamu ni kawaida. Alichoka mama watu, alichoka. Maana yake alikuwa huyu mtu ana majipu mwili mzima, maana yake ananuka, hawezi hata kulala, anajikuna tu, mananili, yani anajikuna tu. Ndio yale mzee Joeli jana alikuwa anasema mapenzi ya Mungu, unapewa kibogoyo na unataka uvumilie na huyo kibogoyo wako ukae naye hivyo hivyo. Huyu sasa alikuwa anajikuna, kwa hiyo akaona ni mateso, akaona tu afadhali huyu mtu mbona anateseka sana, bora afe tu. Alafu mimi sijui sasa ni mimi nimeweka. Alivumilia mateso, alivumilia ziki, alivumilia kutengwa. Nilisema asubuhi kwamba ndugu zake walienda, wakina nani wale, wanaenda kwa Ayubu kwenda kutafuta habari, alafu wanafika pale wiki nzima, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hawaongei kitu chochote wala hawajibizani. Maana yake wanashangaa tu, wanakuja kuongea siku ya Jumatatu, na penyewe wanatafuta ni wapi Ayubu ulimkosea Mungu. Wanamuuliza kama namna, kama umemkosea Mungu tu si useme tu tuyarekebisha haya mambo, useme. Ayubu anasema hapana. Wanamtenga, anabaki peke yake Ayubu. Lakini Ayubu, Biblia inasema ya kwamba hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia mabaya, hakuwaza vibaya kwa Mungu. Bado alikuwa anamtukuza Mungu, bado alikuwa anamuinua Mungu katikati ya changamoto, katikati ya mateso, katikati ya kutengwa, katikati ya kuachwa, bado alikuwa amesimama na Mungu, anamuinua Mungu. Huu moyo unaonesha ni moyo wa mtu aliyemshiba Mungu, ambaye hajazongwa na mafanikio au na vitu vyovyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu mtu moyo wake wote alikuwa ameuwekeza kwa Mungu. Hajawekeza kwa watoto, hajawekeza kwa mali, hajawekeza kwa kitu. Kama angewekeza kwa watoto au kwa mali, siku hiyo nataka nikwambie angezimia, angepata pressure na angekufa siku hiyo. Maana yake nini? Unaweza ukafanya vitu vikubwa kama siku moja, kwa sababu ni vya Mungu vyote. Mungu anaweza akaamua kwamba sasa hivi vitu navichukua. Unatakiwa kwenye hali hiyo bado moyo wako ubaki na Mungu, utembee na Mungu na uvumilie na usimame na useme kama Ayubu kwamba hata sasa mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtetezi wako yu hai. Vumilia katika hiyo hali, kwa sababu wewe sio wa kwanza kupitia, na sio wewe tu wa kwanza. Vumilia kwa sababu pia Mungu yuko pamoja na wewe. Maana anasema ya kwamba mjapopita kwenye maji mengi hayatawagharikisha, mwali wa moto hautaunguza, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Maana kunapopita hapo, weka tumaini lako ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Uwe na uwezo wa kustahimili, wa kung'ang'ania kitu chako, hata kama watu watakukimbia, uko peke yako, ng'ang'ania, vumilia. Safari ya wokovu inahitaji uvumilivu, inahitaji kung'ang'ania, inahitaji kuvumilia na kustahimili. Asante Baba alikumbusha kitu kimoja asubuhi. Yesu mwenyewe anatoa gharama ya kumfata. Anasema Baba kwamba alisema, jamani, mtu akitaka kujikana, kunifata sharti ajikane mwenyewe. Alafu aubebe msalaba wake, ajitwike, kisha anifate kila siku. Maana yake kuna gharama Ya kuvumilia. Ni nini hiki ambacho umepitia, umekaa hapo alafu umekata tamaa, sema basi, basi tena, basi kama ni hivi, basi tena, basi tena, basi tena. Achana na basi tena, hakuna basi tena. Lazima tuseme mpaka kieleweke, hakuna basi tena. Bwana ametuahidia makubwa mpaka kieleweke, tutayamiliki kwa jina la Bwana wa majeshi. Usiwe kama wakina kaka zake Daudi, wakina Eliabu, wamefika vitani, Daudi na nili Goliati anawatishia, alafu anawatukana, wamekata tamaa, wamekaa kwenye mapango, wamesema basi tena. Alafu Daudi mwanaume mmoja aliyekaa na Bwana amekuja pale, anamsikiliza yule Mfilisti anawatukana. Alivyowatukana Daudi akasema, huyo ni nani anazungumza hivi? Eliabu akamwambia, wewe acha, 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 unamjua huyu wewe. Alafu nanili Daudi alisema kibongobo, nanili Eliabu alisema kibongobongo kwamba wewe nakujua kiherehere chako, kwanza umekuja kufanya nini huku? Na wewe wakati mwingine wanaweza kusema nakujua wewe una kiherehere sana, we mtoto, tulikwambia una kiherehere sana, acha waambie kama msemo wa saizi ashindwe. Tunaendelea nao, mwambie kwamba mimi nina kusudi la Bwana. Na Daudi anasema niache huyu Mfilisti, lazima tunyooke na hawezi kuyatukana majeshi ya Bwana na sisi tuko hapa. Kuvumilia katika mateso, katika shida, katika matatizo, kwa sababu hakuna uvumilivu kama hamna mateso, kama hamna shida. Huo sio uvumilivu. Uvumilivu unatandikwa viboko na halafu unasema bado mimi ni wa hapa, mimi ni wa hapa, mimi ni wa hapa. Wakati mwingine vitu ambavyo umepewa watu wengine hawavioni, unaviona peke yako, unaviona peke yako. Kwa hiyo unapitia vitu vigumu vinavyokutesa, vinavyokusumbua. Usiache, ng'ang'ana nacho, tembea nacho, Bwana ana kusudi nacho. Tunavumilia katika sehemu gani nyingine? Mbili, uvumilivu katika kusubiri ahadi ya Mungu. Tunaposubiri ahadi ya Mungu, nilisema asubuhi kwamba Mungu kukwambia wewe ni mtu fulani au kukuahidi kitu kwamba wewe unakwenda kuwa mtu fulani, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni rais baadaye, wewe ni nani baadaye, wewe ni waziri mkuu kama Yusufu baadaye. Hiyo ni kitu kingine, hiyo ni moja. Kufikia ile ahadi, hiyo ni mbili. Sasa kuifikia ile ahadi ambayo Mungu ameitamka kwako inahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uvumilie, kwa sababu ile ahadi ni kama mbegu. Asante Mungu. Ni kama mbegu ambayo imepandwa ndani yako. Ile mbegu itapitia mambo magumu, itasongwa na nyasi, itasongwa, yani itapitia vitu vigumu ndani yake. Sasa kama itapitia vitu vigumu, inahitaji mtu ambaye amejikana na kusema hii mbegu sitaiachia wala sitaidondosha, ninaenda nayo. Anavumilia hata kama anapitia mambo magumu, ile mbegu imesongwa, bado anasema ahadi ni ya kwangu, na kwa wakati ulioahidiwa lazima itatimia. Sema amina. Katika kusubiri ahadi yako, vumilia. Kona alafu saizi unajua tuko kwenye kizazi chetu Gen Z, ila mimi sio Gen Z, mimi angalau niko nyuma kidogo. Gen Z si 2000 tu hapa. Sasa yani sisi tunataka chap chap cha cha cha, nimechumbia leo chap chap, nimeoa leo chap chap, nimepata nyumba chap chap, nimefanya nini chap, yani haraka haraka chap chap, nini umefanyaje vitu. Sasa ahadi za Bwana huwaga haziji chap chap. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kukupa ahadi yake pasipo kukutengeneza kwanza wewe.
Maana Mungu ni mwenye wivu, ni bora asikupe ahadi yake akakutengeneza kwanza wewe. Kwa sababu ni mwenye wivu, anajua kabisa nikikupa hiki kabla ya wakati utaenda kuniacha au utaenda kuharibu. Kwa hiyo anakujaribu jaribu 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 ili akuamini katika mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma Mwanzo 12:1 hadi 4. Hebu tusome Warumi, maana hatukuisoma. Warumi 4 mstari wa 20 hadi wa 21. Tusome pale.
Nasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anasemaje tena? Nyie mbona mmeweka kanisa tena? Nashangaa.
Nasema Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Amen. Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Sasa katika kule kutokuamini kule, maana yake alikuwa anavumilia, anaiona ile ahadi. Huyu ni Ibrahimu anamzungumzia hapa. Aliendelea kuvumilia, hana mtoto miaka 75 hadi Ibrahimu anaenda anamuuliza Bwana, je, Bwana ni huyu Elifazi uliyenipa ndiye atakayelisi mali zangu au ulisi uliosema? Huyu Elifazi alikuwa ni mtumishi wa Ibrahimu na alikuwa ameshibana sana. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtoto tu wa kwanza wa pale. Akasema, je, ni huyu? Malaika wa Bwana akamwambia, hapana, sio huyu, kuna mtoto anakuja. Sikiliza, aliyecheka kwenye Biblia sio Sara tu. Nenda kasome vizuri, hata Ibrahimu alicheka. Kuna sehemu na yeye Ibrahimu alicheka. Akasema, kama ni hivi. Sara alicheka na Ibrahimu alicheka kwamba mimi nina miaka 75, alafu miaka 75 malaika wa Bwana anamtokambo. Bwana atakapokupeleka kwenye mambo makubwa, kuna mitikisiko itakuwa inakuja, unaiona kawaida tu, unaona mbona kawaida, mbona naweza kupenya. Lakini ukienda mayai mayai dede dede kama chipsi mayai, ukienda kule utakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunahitaji kuvumilia. Kuvumilia. Wakati mwingine unafumba na macho, umeng'ang'ania, ni hiki, ni hiki, ni hapa hapa, ni hapa hapa, hatoki mtu, ni hapa hapa. Bwana amekwambia baki Dodoma, unaona hali ni ngumu, baki. Yaani hata kama mnalala chini kwenye nanili, baki, vumilia, maana hujui Bwana anakutengenezea nini. Sasa wewe kimbilia kwenye mayai sausage nini, kimbilia. Baada ya wiki kadhaa yale mayai. Mimi nilikuwa nachomekea tu. Nilikuwa nachomekea tu, naweka na nini? Naweka na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umeenda sana. Naomba nimalize dakika 45 pale. Nikwambie faida moja tu ya uvumilivu. Ukivumilia unapata nini? Yaani tunapovumiliwa tunapata nini? Cha kwanza, tunavuna matunda. Tunavuna matunda ya ile tabu yetu. Sio niwekeje Kiswahili hapo? Sio kisoma hicho. Hebu niwekee na nili. Niwekee ile Luka 8:15. Nafikiri nikieleza kwa maandiko itaeleweka vizuri. Okay. Niko mbali sana. Luka 8:15. Anasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika. Sikiliza sasa, hawaishi tu kulisikia neno na kulishika, alafu kisha huzaa matunda kwa kufanya nini jamani? Huzaa matunda kwa kuvumilia. Ni kweli huyu mtu amelisikia neno akalishika lile neno, akishalishika maana yake kuna namna litakuja lisongwe, Sasa ili lizae matunda kwake lazima awe na kitu kingine kinaitwa uvumilivu. Kwa hiyo unataka uzae matunda, uzae matunda kwenye kitu chako. Nilisema asubuhi, niligusia habari ya huduma. Nikasema ya kwamba umepewa, Mungu amekwambia huduma kubwa, unataka uzae matunda kwenye huduma, unahitaji kuvumilia. Asante baba. Baba siku moja alikuwa ananikumbusha, alikuwa anasema, alikuwa ananiambia kwamba unajua kwa nini Sauli alienda kufa mapema? Kwa sababu hakuwa na mentor wala hakuwa na mtu, yani hakukaa chini ya, akateswa akavumilia kidogo. Alichukuliwa tu para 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 mkubwa para para para, akawekwa pale, akasimama pale. Unaona Sauli anaamua tu anachotaka mwenyewe, anaamua tu. Na wewe ukienda hivyo hivyo haraka utakuwa unaamua maamuzi ambayo mwenyewe hata huyaelewi. Baadaye wanakuuliza, wewe mbona uliamua hivi? Unasema mwenyewe sielewi. Kwa ili uzae matunda lazima uvumilie. Hakuna mwembe ambaye utaupanda leo, utaota leo, utazaa matunda leo, utakula leo, alafu utachuma juisi leo. Hapana, inahitaji miaka kadhaa ya kuangalia ule mwembe, kupalilia, na wakati mwingine unahitaji uweke mbolea, wakati mwingine unahitaji ununue sijui dawa ya nini ya kupulizia, na unapopulizia haupati chochote. Maana yake kuna vitu wakati mwingine ni vya kutengeneza kwanza, wakati unavumilia, wakati unapalilia, wakati unakaa, kubali kutokuonekana. Acha mkumbo. Kuna wakati mwingine tunaenda kwa sababu fulani tumeona amefanya hivi. Hapana, mimi ni mimi na wewe ni wewe, na kila mmoja ameitwa kwa kusudi maalum. Nenda na kile Mungu amekupa, acha kuigaiga. We imagine mimi ningekuwa mwimbaji leo. Ana mimi nilikuwa nimejiunga kwaya. Yaani nilikuwa naimba kabisa praise na nini. Imagine mimi ndo ningekuwa praise na kuongoza mbele leo. Ningekuwa nakimbia hapa kanisani. Manake angalia, unajua ni wapi. Vumilia hapo hapo. Kuna vitu vingine havionekani. Shida ni kwamba unataka uonekane wakati ambao sio wa kuonekana. Katika jina la Yesu. Siwezi kumaliza maana nitaongea sana. Niliahidi nitaka 45. Tumalize twende kwa. Nataka tu nikutie moyo. Nimesema tuli define maana ya uvumilivu, maana yake ni nini? Uwezo wa kukaa katika jambo moja kwa muendelezo bila kujali msukumo wa nje au bila kujali unachelewa. Uwezo wa kukaa kwenye jambo hilo ni uwezo wa kustahimili katika shida, kwenye nini? Tukasema sehemu ambazo unatakiwa uvumilie kwenye shida au kwenye kusubiri ahadi za Bwana. Faida utazaa matunda. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Natamani tunapoenda kumaliza tena mchana wa leo, uende tu mbele za Bwana. Inawezekana kuna kitu Mungu amekupatia, kuna vitu Mungu amekupatia kwa sababu ya dhoruba na nini na hali ya kibinadamu. Umefika wakati unaona vile vitu sasa unataka kuviacha, au unaona hivi vitu ngoja kwanza niviache, unasitisha. Hapana. Hebu kamwambie Bwana asubuhi ya leo kwamba Baba, naomba neema ya kuendelea. Na inawezekana hiki chakula kimekuja sio kwa ajili ya leo, kimemwona kuna mtu mmoja baadaye atakutana na changamoto na dhoruba. Hebu mwambie Bwana, nitakapofika kwenye hivyo vitu.